Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Leo ikiwa ni siku nyingine njema ya tarehe 28 mwezi Julai 2023, tunakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kuwa pamoja nasi. Asante sana kwa ambaye tayari umesubscribe na ambaye bado hujasubscribe YouTube channel yetu. Tunakuomba tafadhali subscribe ili wa kwanza kupokea video zetu pindi tunapokuwa na habari yoyote na trend, basi ujue ni kipi ambacho kinaendelea mjini. Na leo kama nilivyokujuza ni tarehe 28 Julai, siku nyingine njema sana ambayo tuko hapa tayari kukuletea habari ya yaliyojiri usiku na asubuhi ya leo. Kwa kweli tarehe ya leo ni tarehe yenye historia kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava kwa sababu ni tarehe ambayo wasanii kadhaa wa Bongo Flava wameachia nyimbo mfululu, na hapa namaanisha WCB kuna wimbo mpya umetoka, lakini pia Next Level kuna wimbo mpya umetoka, na Kings Music kuna album mpya imetoka katika usiku huu huu wa leo. Zuchu all the way kutoka WCB Wasafi ameachia video ya Honey, lakini pia Tommy Flavour kutoka Kings Music ameachia ile album yake ya Heir to the Throne, na Mac Voice all the way kutoka pale Next Level Music ya Rayvanny, yeye pia ameachia wimbo wake mpya, na hata Konde Gang Ibraah ameahidi kutoa wimbo leo, japo sijajua endapo tayari wimbo wa Ibraah umetoka, lakini nadhani leo tarehe 28 alitangaza pia kudrop wimbo wake mpya ambao amesema ni collaboration alofanya na msanii wa kule Marekani. Habari kubwa juu ya video hii inahusiana na ile album ambayo ilisubiriwa kwa takriban miaka mitatu sasa. Leo tarehe 28 mwezi huu Julai imetoka rasmi na kwa sasa inapatikana kwenye digital platform zote. Hapa namaanisha album ya Tommy Flavour ambayo alipa jina la Heir to the Throne, mrisi wa kiti cha kifalme. Baada ya Tommy Flavour kutoa albamu yake hiyo, amemiminiza pia ujumbe fulani vya amazing kupitia ukurasa wake wa Instagram, akiwashukuru partners, lakini pia lebo yake ya Kings Music, akimshukuru ALIKIBA na wasanii kadhaa ambao wanapatikana kwenye album katika zile collaboration ambazo amezifanya. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba album ya Tommy Flavour ya To The Throne ina nyimbo 16, na katika hizo nyimbo 16 kuna nyimbo 8 ni collaboration, huku nyimbo 8 zikiwa ni single song ambazo amesimama yeye mwenyewe. Na pia katika hiyo album kwenye hizo nyimbo 16, nyimbo 8 tayari zilikuwa zimetoka, zishatoka na zikasikilizwa before hata kudrop album yenyewe, na nyimbo 8 ndio exclusive new songs ambazo zinapatikana kwenye hii album ya To The Throne ya Tommy Flavour. Ukiachana na hilo, pia katika hizo nyimbo 8 ambazo zilikuwa zishatoka hata kabla album haijawa released, nyimbo 4 zilikuwa ni collaboration na nyimbo 4 zilikuwa sio collaboration. Kwa hiyo katika hizi nyimbo 16 ambazo zimetoka kwenye jumla ya album ya Tommy Flavour, nyimbo 8 ndio nyimbo mpya kabisa, na katika hizo nyimbo 8 pia collaboration ziko 4 na nyimbo ambazo amesimama peke yake Tommy Flavour ziko nyimbo 4. Baada ya Tommy Flavour kuachia albamu yake hiyo ya To The Throne, tunaona sasa hivi ina run town. Asubuhi ya leo pages mbalimbali zinaposti album. Naamini wengi wametokea kuelewa kile ambacho Tommy Flavour amekifanya humu ndani, unyama ni mwingi, lakini lebo yake ya Kings kama unavyojua pale ndo nyumbani, kwa hiyo pale ndo anapopewa airtime ya kutosha. Tumeona masuala promotion yanaendelea, wanaendelea kumpromote msanii wao ili kuifanya albamu yao iweze kuteka soko la muziki kwa sasa. Kumbuka kama nilivyokujuza ni kwamba leo ametoa ngoma mpya mwanadada Queen kutoka WCB, Zuchu, lakini pia ametoa Mac Voice na Ibraah pia anatuambia kwamba leo naye pia ana drop new song. Kwa hiyo vita itakuwa kubwa sana kwenye digital platform. Kwa hiyo kila mmoja anajitahidi kuhakikisha kwamba wa upande wake ndiye anayekuwa mshindi katika vita hii. Naomba nirudie kukusomea zile nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album ya Tommy Flavour, alafu baada ya hapo nije nikusomea ujumbe ambao Tommy Flavour leo ameuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram mara tu baada ya kuachia hiyo album yake ya Heir to the Throne. Hizi ni nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album ya Tommy Flavour. Wimbo namba 1 ni Jaja ambaye amefanya na ALIKIBA. Wimbo namba 2 ni Nakuja ambaye amefanya na Marioo. Wimbo namba 3 ni Wote ambao yuko peke yake. Wimbo namba 4 ni Moyo ambao amefanya na Masauti.
kutoka kule nchini Kenya. Lakini wimbo namba 5 unaitwa Kidogo ambao yuko peke yake. Wimbo namba 6 unaitwa Mood ambao amefanya na Maudelka kutoka kule Ufaransa. Na wimbo namba 7 unaitwa Shumileta ambao amefanya na Rapture, rapper kutoka hapa Tanzania. Wimbo namba 8 unaitwa Numero Uno ambao amefanya na Tanasha Donna kutoka Kenya. Wimbo namba 9 unaitwa Niombe ambao amesimama peke yake Tommy Flavour. Wimbo namba 10 unaitwa Wine For Me ambao amefanya na Vanilla Music, mwanafamilia wake kutoka pale pale Kings Music. Na wimbo namba 11 unaitwa Don't You Know ambao amesimama peke yake. Wimbo namba 12 unaitwa What is Love ambao yuko peke yake. Wimbo namba 13 unaitwa Kata Utepe ambao yuko peke yake. Wimbo namba 14 unaitwa Controller ambao yuko peke yake. Wimbo namba 15 unaitwa Lay Down ambao yuko peke yake, na wimbo namba 16 unaitwa Utulie ambao amefanya na Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA. Hizo ndo nyimbo ambazo zinapatikana kwenye album ya To The Throne ya Tommy Flavour. Baada ya Tommy Flavour kuachia albamu yake mapema asubuhi ya leo, haya ndiyo aliyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ametumia lugha ya Kiingereza katika kushare ujumbe wake kwa wana na ameandika namna hii: My album out now on all music store. Thanks for everyone who participated to making this body of work. To all future red artists, Official ALIKIBA, Marioo TZ, Maudelka, Official Masauti, Mheshimiwa Mwana FA, Vanilla Music, Rapture TZ. I'm forever grateful, blessing and love to my brothers Yogo Beat, Kenny Guitar, Eli Piano, and everyone who contributed on this production work to making this album. To my Kings Music Record and Mziki, I'm grateful and thankful. To all fans, thank you for your patience and love. Now enjoy the album and let me know your favorite song. More in store to share with you. Akamaliza na hashtag ya Heir to the Throne album. Nataka nijaribu kukuelewesha alichoandika hapa Tommy Flavour kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amesema albamu yangu imetoka na inapatikana kwenye platform zote za mauzo ya muziki, na chukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao wamehusika kwenye kuitengeneza hii albamu yangu. Pia nawashukuru wale wasanii wote ambao nimewashirikisha kwenye albamu yangu. Kamtagi ALIKIBA, yani hapa kawatagi wasanii ambao wamewashirikisha, kamtagi ALIKIBA, kamtagi Marioo, kamtagi Maudelka, kamtagi Official Masauti, kamtagi Mheshimiwa Mwana FA, kamtagi Vanilla Music na Rapture. Hao ndo wasanii ambao naona hapa kamsahau Tanasha Donna. Hao ndo wasanii ambao ameshirikiana nao. Sijui kwa nini kamsahau Tanasha Donna, kwa sababu hapa kati lilitokea sekeseke kipindi ameachia wimbo ambao ameshirikiana na Tanasha Donna, ni kama kulikuwa kuna misunderstand hivi. Sasa sijui Tommy Flavour na Tanasha walifanyana vipi, maana hapa naona hajamtagi kabisa katika wasanii ambao amewashirikisha kwenye album. Aliendelea hapa kwa kuandika, milele najisi kubarikiwa na upendo wa kaka zangu Yogo Beat, Kenny Guitar, Eli Piano na kila mmoja ambaye amehusika katika kuhakikisha hii production imefanyika na hii album imekamilika. Kaishukuru pia, kawashukuru lebo yake ya Kings Music, amewashukuru mziki na amesema anajisikia mwenye heshima sana na niseme tu asante sana. Akamaliza hapa kwa kuandika, pia kwa mashabiki zangu nawashukuru sana kwa uvumilivu wenu, upendo. Nao ni waombe sasa, kwa sasa ni waombe sasa twende tukaenjoy, na pia niambie wimbo wako pendwa kwenye album ya Heir to the Throne na mambo mengi sana ya kuongea na nyinyi yapo kwenye digital platform, yani yanapatikana huko kwenye hiyo store ambayo ndo nyimbo ameziweka huko. Hapa anaposema more in store to share with you, akiwa na maana ya kwamba mengi ya kuzungumza na nyinyi yapo huko ambako nimeweka nyimbo. Hapa anamaanisha yapo YouTube, yapo Spotify, yapo Deezer, yako Boomplay, yako Apple Music na sehemu zingine ambazo Tommy Flavour anapatikana huko na official account zake za kuuza muziki wake huko. Kwa hiyo kama bado hujazisikiliza hizi nyimbo za Tommy Flavour, nyimbo 16, unaweza kukimbia hapo kwenye digital platform yoyote ambayo wewe kwako Ndio favorite ambayo natumia sana. Unaweza ukakimbia kwenda kuangalia kile ambacho Tommy Flavour amekifanya huko like unyama. Lakini Tommy ni moja kati ya wasanii ambao kwa kweli wamebarikiwa kipaji cha uimbaji na utunzi pia, na ndio maana kila siku melodi zake zinateka mioyo ya watu. Katika hii album nadhani Nakuja ndio wimbo ambao hadi sasa umefanya makubwa. Subscribe ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,